Nikaambia Mungu hata si mtoto tu akufe nipate time ya kwenda kukunywa pombe. Lakini Mungu akakataa naye.
Yaani wewe unaomba mtoto akufe upate time ya kukunywa pombe.
Sasa si alikuwa anaenda kama nyoka.
Sasa tuko hapa, tuko kwa mmoja wa my daughters ambayo ninamsomesha, ambaye anakaa na shosho yake, na tumeweza kuwaletea mchele, tumeweza kuwaletea mafuta na sukari na unga. Hawajui hii, lakini tunaifanya kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristu na kwa sababu ya huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yangu ya kuempower maisha ya watu wa Mungu. Kwa hivyo tupeleke chakula. Ya, tupeleke chakula. Mnaweza ni join tunapopeleka hii chakula kwa pamoja. Na wasalimu sana katika jina la Yesu Kristu. Nashukuru Mungu niko kwa familia moja hapa, na niko kwa sababu ya watoto ambao they are beneficiaries wa feeding program, na niko hapa kuwabariki na chakula, na nashukuru Mungu kwa sababu ya hii feeding program nimeweza kufeed watoto ambao wengine ni yatima, wengine wametoka kwa family ambazo ni maskini, na wengine wametoka kwa family ambazo wako deep to alcohol. Na kwa hivyo tumewatengenezea mahali wanaweza kuja wakule, wapate vyakula, wapate mavazi, wapate upendo wa mzazi. Na kwa hivyo ninashukuru Mungu niko na my two daughters hapa. Habari yako?
Mzuri sana.
Habari yako Wamboi?
Mzuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. So Wamboi, tunataka tuanzie hapa.
Amen.
Feeding program imekuwa baraka aje kwako?
Feeding program imekuwa baraka kwangu juu most of the time hatuna kitu ya kupata ya kukula. Alafu mom kila siku ako deep in alcohol asubuhi mpaka jioni. Saa zingine hata unaweza mtafuta umkose, hata ashughulikangi kama ako na watoto. Sale shosh ana hapa ndo tunakuja tunapata chakula.
Okay. Kwa hivyo tuseme mnaishi na shosho, si ndio?
Yes, tunaishi na shosh, eh.
Na mamu umesema ako deep kwa alcohol.
In alcohol. Yes.
So feeding program wewe kwako unaweza semaje?
Mimi kwangu imekuwa baraka juu bado imekuwa baraka kwangu na shule, juu kaa shule kila term watu wakifukuzwa waende fees, mi ndo nilikuwa wa kwanza kurudishwa nyumbani. Na sahii nafurahia juu siwezi rudishwa nyumbani, sahii niko na school fees, sahii nasoma.
Yeah.
Yes.
Yeah, Wamboi amekuwa pia akibenefit na school fees kwa hii program yetu ya feeding program. Na kwa hivyo sasa Wamboi unaweza concentrate na masomo, hakuna kufukuzwa shule, saa kuna hiyo furaha, si ndio?
Yes. Hakuna kurudi nyumbani. Yeah.
Okay, ubarikiwe sana Wamboi.
Amen.
Umenikaribisha nyumbani?
Yeah, nimekaribisha.
Haya. Huyu ni sister yako, si ndio?
Eh.
Tuambie vile feeding program pia imekuwa baraka kwenyu.
Feeding program imekuwa baraka sana kwetu. Kwa mimi, si mimi peke yangu, hadi familia yetu. Kama brother yangu pia yeye anakujanga hapa chakula. Mimi shule kaa nilikuwa 8, sasa class 8 inahitaji more concentration na bila hiyo chakula huwezi pata that concentration. Pia si chakula tu pekee, pia imetusaidia na manguo, there is counseling and guidance pia.
Kwa hivyo feeding program imekuwa baraka kwenyu.
Sana.
Mimi naamini ya kwamba pia your mom atabadilika.
Amen.
Yeah, because hakuna mtu hawezi badilika, si ndio?
Eh.
And you know the end of the day is your mom. Bible inasema heshimu mzazi wako uishi miaka mingi na upate heri hapa dunia. Kwa hivyo tunajua ya kwamba Mungu atafanya maajabu na atambadilisha, si ndio?
Duniani.
Na ndiposa niko hapa niongee na mam, niongee na shosh, tuwe na time na nyinyi, na vile mnakujanga tu church tunakuwa na time na nyinyi, pia nataka tuwe na time na nyinyi kwa familia yenyu.
Eh. Karibu.
Asanteni sana, hawa ni watoto wangu, na amesikia vile feeding program imekuwa baraka kwao. Kwa hivyo ningetaka sasa kuongea na shosho. Unaweza niitia shosho?
Yes.
Karibu sana shosho. Karibu sana, karibu sana, unaweza keti.
Asante,
Michelle, tunaweza kaa nyuma yetu.
asante sana.
So kwanza, kitu ya kwanza umenikaribisha shosho. Najua mimi ukinikaribisha nasikia furaha.
Nimekukaribisha sana, karibu sana. Eh,
Shosho, nataka tu tuongelee mambo mawili. The reason nimekuja huku tu ni kukuletea chakula na kufurahia na wewe, kwa sababu unajua pia watoto wako nimekuwa nao kwa miaka mingi.
eh, eh. Mm.
Ni miaka ngapi sasa?
Ai, Karibu inaenda karibu miaka 8 hivi.
Miaka 8 nimekuwa na watoto wako. Sasa sio ni baraka kubwa?
Baraka sana kwako.
Umekuwa ukifurahia wakija kwa hii forum ya feeding program na kanisani? Ni nini umeona ambao nzuri tumeweza kufanyia your daughters na your son?
Sana. Tangu watoto waanze kukuja kwa kanisa, hata naona wako na mabadiliko kubwa sana, sio vile tulikuwa tunakaa hapo mbeleni. Naona kuna usaidizi sana tena hata kuwaongeza nini mawazo. Siku hizi hawakai vile walikuwa nakaa. Naona siku hizi tumebadilika, sio kama zamani. Sababu hapo mbeleni tulikuwa na shida, sio chakula, sio kulala, sio kila kitu tulikuwa na shida. Lakini raundi hii naona imekeuka kabisa, imebadilika.
Na kuna jambo moja umenifurahisha, ati pia kimashauri ambao tunawape imeweza kuwabadilisha.
Ni
Ya shosho, uliamua kukaa na watoto kwa nini?
hawa watoto nilichukua mama yake, nilimchukua akiwa mdogo. Nilifanya kumrogota tu kama anasurura surura huku, na mimi nikamchukua.
Yes. Yes.
Wakati hiyo najua nilikuwa na watoto, watoto wangu walikuwa wadogo. Sasa wakakaa na hao watoto yangu wakachukuana. Tena unajua wakati hiyo sio kama wakati hii ya leo. Sasa wakati hiyo nilikuwa na nguvu kidogo. Sasa wakati hii sina nguvu, sina nini. Sasa mi nakaa tu hivi.
Okay. Sasa ulimchukua eh? Mkakaa na yeye.
Nikamchukua akiwa mtoto.
So tunaelewa mama yake shida yake ni kubwa ni gani ile hakuweza kukaa na watoto wake?
Sasa shida yake hana uwezo, hana kazi, hana nini, hana chochote. Sasa ulevi ndio inakuwa mingi sana, sababu hawezi lala bila kukunywa, hata kuamuka ni shida, hawezi akafanya kazi saa yote tu ni kwa ulevi tu, hakuna kitu ingine. Kazi yake ni kukunywa, hawezi, hana hiyo saa.
Hata hawezi ongelesha watoto. Sasa okay, na sasa nikuulize, lakini unajua pia anaweza badilika. Mimi ni kitu moja najua, mimi unajua najuanga Mungu hubadilisha. Juu hata mimi pastor, Mungu alinibadilisha, alinitoa mahali.
Amen.
Kwa hivyo mi naamini kile anafaa tu si ni kuongeleshwa na atabadilika.
Ni kuongeleshwa.
Na kwa sababu najua pia ako hapa, si nitaongea na yeye na ninajua ya kwamba Mungu atamfanyia mambo makubwa. Sasa mimi shosho, nashukuru juu ya hawa watoto. Nashukuru juu ya Mungu kunisaidia, nikawasaidia mahali ninaweza.
Amen.
Sasa wakati tulilipia Wambui school fees, sasa mzigo imekupungukia.
Sana sana imenipungukia sana, sababu hata watoto wakianza kufukuzwa, Wambu ndio anakuanga namba moja kwa kufukuzwa. Wakifukuzwa pande hii, nayo wengine wanafukuzwa pande hii ingine. Sasa wote wanakuja wanakutania hapo kwa nyumba. Sasa mi nawaambia tu tukaeni tu, sababu hatuna uwezo, tukae tuongojee Mungu akuje. Na tunakaa tunaongojea. Sasa tunakaa na naenda kwa mwalimu najaribu kumulilia namulilia mpaka mwalimu saa ingine ananihurumia, ananiambia enda waambie tu wakuje, lakini ujaribu ung'ang'ane. Sasa pasta, saa hii nang'ang'ana wapi?
Sahii unajua sasa wewe unafaa tu kusaidiwa.
Saa hii sina uwezo.
Na sasa lakini sasa ya Wambui hiyo tulimaliza.
Sasa
Ya sasa Wambui hawezi fukuzwa shule. Ya kwa sababu sasa si school fees yake tunalipa. Sasa hiyo mzigo imekuondokea.
Hiyo imeniondokea.
Ya, na kuna kitu ulikuwa umeniambia, ulikuwa umelemewa kabisa kumlipia.
Hata nikamwambia awachane na hiyo shule sasa, atafute kazi ya maid. Sasa ningefanya nini?
Wambui hatakuwa maid.
Hata huyu nimemwambia si umefanya class 8. Sasa ujue vile utafanya. Ni kazi utatafuta ama tujue vile tutafanya.
Lakini si kuna Mungu.
Tunakaanga hivi nawaambia hata saa ile tumekosa chakula. Nawaambianga tukae, Mungu anakuja.
Shosho, ningetaka tu nikutie nguvu, nikuambie kuna hivyo tu alikuja kwa Wambui, hivyo ndivyo atakuja kwa nani?
Tukae tu. Mungu ako. Amen. Kwa Michelle.
Michelle. Hivyo ndivyo atakuja kwa Michelle, kwa sababu hakuna kitu Mungu asiyoweza.
Amen. Wasioweza. Amen.
Sasa shosho, ungesema nini kuhusu Kanisa letu sasa kwa ujumla.
Mimi naweza ile naweza sema, Pastor, Mungu akuonekanie na ukae miaka mingi kabisa na uendelee tu hivyo tu umeendelea, sababu wale watoto umesaidia Pastor area hii, hata Mungu, hata ukitembea tu hivi mahali huko Mungu anakuona tu.
Amen. Amen.
Mungu anaona maendeleo yenye umefanya, hata kuonekania na kuongeze miaka mingi sana.
Kwa sababu najua umekuwa huku, kwa hivyo umekuwa ukiona kuna utofauti tumeleta.
Kubwa sana.
Saa shosho, the reason nimekutembelea, nimekuletea chakula na nataka tu iwe baraka kwa familia yako. Sijui, lakini ni baraka. Chakula ni baraka kwa sababu ni Mungu ametupatia. Sijui utaipokea?
Nitaipokea.
Asanti sana. Kulikuwa na chakula huku leo?
Hata kwa nyumba kukukuwa na chakula, hata kale kaunga ni kalikuwa kamepaki. Nilikuwa najaribu kuambia waweke hako kaunga ndio tutapiga ama tununue githeri usiku tukule. Tulale bora siku ishe.
Sawa, mimi okay, nileteni hiyo chakula. Mimi nimekuletea mchele. Nimekuletea mchele. Mnaweza weka tu hapa. Nimekuletea mchele, hiyo ni mchele kilo, hii ni 25 kilos. Nimekuletea unga na unga najua nitaongezea baadaye. Nimekuletea mafuta pale na nimeleta sukari. Na kitu ingine nitaongezea ni unga wa uji na unga wa ugali. Sasa umepokea hii chakula?
Nimeipokea nani?
Sasa hakuna githeri mtakula jioni.
Ai, leo hakuna githeri.
Na hako kaunga kadogo si iko mtakula leo, mkule nini?
Eh? Sasa tumeshiba hata kabla hatujapiga.
Ya
Kuiona tu hivi tumesema mali imetoka.
yes.
Mungu aionekanie naendelea na kuongezea baraka ikuje kwako.
Amen. Amen. Amen.
Iendelee na kushuka.
Amen. Amen. Nimepokea in Jesus name.
Amen.
Ninafurahingi sana wakati ninasimama na mtu akiwa na hitaji, huwa ni furaha yangu, maana najua hivyo ndivyo Mungu angetaka tufanye. Kwa hivyo barikiwe sana shosho.
Amen.
Nataka tu nikuhakikishie ya kwamba Mungu anapenda familia yako na hii family itasimama in Jesus name.
Amen. Amen.
Ningeomba tu ukae hapo. Ningeomba labda tena Michelle atuitie mama yake. So Mama Michelle, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kujia pandia mbele hivi ukuje uketi hapa. Yeah, so Mama Michelle ako hapa na sisi. Mama Michelle, habari yako?
Nzuri sana.
Leo nimetembea kwa shosho na nimekuja kumletea chakula.
Amen.
Yeah, so hii chakula iwe baraka kwa hii family na nashukuru Mungu juu pia we umepatikana. Sasa Mama Michelle, tunataka tuanze na kukuuliza swali moja. Unapenda watoto wako
Kabisa.
kabisa? Haya, weka maika hapa mbele. Unapenda watoto wako kabisa?
Kabisa.
Unajua unaweka maika hapa kama simu. Unapenda watoto wako kabisa?
Kabisa, Pastor.
Sasa hebu niambie, umekuwa ukifurahia vile tumekuwa tukiwapa mafunzo na feeding program, vile tumekuwa tukiwasaidia?
Sana sana, Pastor. Vile ile kazi umefanya ni Mungu tu ndiye anajua. Juu kama ni mimi sijui ningamlipa na nini. Ni wewe tu na Mungu wako. Juu hata mi hata kuna wakati huu mtoto alikaa miaka 3 kama atembei Wambui. Nikaambia Mungu hata si mtoto tu akufe nipate time ya kwenda kukunywa pombe. Lakini Mungu akakataa naye.
Yaani wewe unaomba mtoto akufe upate time ya kukunywa pombe.
Sasa si alikuwa anaenda kama nyoka miaka 3 mtoto atembei, Pastor.
Kwa nini? Kweli alikuwa na shida gani?
Hakuwa na shida yoyote.
Ni ukweli shosho?
Kufungiwa kwa nyumba. Kuacha kama amefungiwa mtu anaenda kukunywa. Anawacha kama
Kwa nini alikuwa anatembea kama nyoka?
alikuwa anawacha kama amefungiwa mtu kwa nyumba na anaenda kukunywa.
Anamfungia aende akakunywa.
Kazi yake ni kukunywa tu. Sasa mi nikaona huyu mtoto atakufia kwa nyumba. Ndio nikachukua nikakaa naye hapa hapa. Sasa mimi ndio nilikuwa na
Na sasa Mama Wambui, yani pombe, shida ya pombe ilitokea wapi?
Ni rafiki tu yangu alikuja mwanamke, kaniambia twende nikuonjeshe juice. Sasa mimi sikuwa najua juice ni nini. Hii pombe ya yellow, mimi nikaonja tu.
Sasa unaona?
So pombe ya yellow inakaa juice.
Inakaa inaitwa miti ni dawa.
Oh, sasa akakwambia ni juice.
Eh, najua ni tamu, inaonja tu sukari.
Na hiyo ilikuwa sasa ukiwa na miaka ngapi?
Eh? Hata sijui miaka yangu.
Alikuwa mdogo, alikuwa kama na miaka 12 hivi.
Nasikia ulikuwa na
Mtoto alizaliwa akiwa mdogo sana.
Kwa hivyo ulianza kunywa ukiwa mdogo sana, hata kabla hujapata Wambui.
Nilikuwa nimezaa bado.
Sasa Mama Wambui, nikuulize, na hii ni swali nataka unijibu vizuri sana. Jua watoto ni wako, si unajua hivyo? Sio washosho, ni wako. Ya, ni nini nakufanyanga sana ukae kwa pombe? Ni nini nakuingizanga kwa pombe? Ni nini wewe ukiangalia?
Stress.
Stress. Stress ya nini?
Ta pesa, kazi, lakini watoto. Mi nasema hata mi nikikosa kazi, hata nikose pesa, bora watoto, pasta. Mi hata naambianga Pastor Mary, Pastor Steve, watoto ni wako na Pastor Mary, mimi sinanga mtoto.
Ni sawa ulinipea watoto na nashukuru na mi nawalea, lakini nakuuliza swali moja. Leo unasema ile nakupea stress ni kazi.
Kazi.
Yeah. Hakunanga kazi unafikirianga kufanya?
Nafikiria. Hata nilikuwa nayo juu Kenya nilikuwa nako ni kadogo, watu wakanikopa. Mpaka hata madhea shoshe akaniambia hata si ufunge tu, nikafunga juu sasa hata una pesa ya kubuy juu wenyewe nilikuwa na 200 ndio nilikuwa nimefanya kubuy tu kamuthokoi peke yake. Sasa hiyo ni kazi. Nikaboeka sasa, nikasema tu hata acha tu ikae tu hivyo.
Lakini sasa shosho, wacha nikuulize Mama Wambui. Unaweza sasa ukifanya kazi na unakunywa, kazi itasimama kweli?
Mi nikiwa kazi, hata hiyo wakati nilikuwa kazi, sikuwa na kunywa pombe. Sikuwa na kunywa. Hata saa 10 asubuhi, saa 12 hata watu walikuwanga wanakula. Washakula.
Kazi gani unafikiria kufanya?
Ni hoteli.
Ya hoteli. Yeah.
Juu hiyo ndio nimezoea.
Okay.
Najua kila mtu na talenti yake.
Okay. Haya. Na sasa kazi ya hoteli unaombanga Mungu akupatie capital ngapi?
Kama ya thao 5 tu, nijifanyie stoku, kila kitu tu. Pata hata nikishapika, nikifanya kazi nimepika, chakula imeisha, nikikaa kwa nyumba nimebuy kila kitu. Najua ile kazi nimefanya, nijue niko na faida ya pesa ngapi. Ndio hapo ndio ujue hata we ni nini unafanya.
Na mi niko na swali ambayo nataka kukuuliza. Kazi hiyo ya hoteli sasa utaanza nini? Ni nini hiyo utaanza kupika?
Naanzanga na muthokoi, napika muthokoi, githeri. Haya, kuna firigisi, sijui kama unajua firigisi, pasta. Hizi nini za kuku. Wakarangia kienyeji, tusamaki hivi. Yaani unapata customer mwenye ataitisha chakula.
Na hizo unanunua wapi?
Kuna mwenye ndatuma Algam. Hizo unatoa huko, hata za matumbo, yani zote tu.
Mama Wambui, wacha niulize shosho kitu. Shosho, mi nataka kuuliza tu swali moja. Do you think Wambui, Mama Wambui huyu akiwekewa kazi ya hoteli anaweza ifanya?
Anaweza fanya.
Aya, Mama Wambui, umesikia ile swali nimeuliza shosho? I want to ask you something. Uko tayari kuacha pombe? Jua watoto lazima uwalee, ni watoto wako. Uko tayari kuacha pombe?
Niko tayari kabisa, pasta. Eh.
Ya?
Eh.
Na kuangalia watoto.
Eh.
Yeah?
Kabisa.
Swali ya pili, uko tayari kufanya hiyo kazi ya hoteli?
Kabisa, mbele ya Mwenyezi Mungu.
Umesema ni kazi ushaifanya.
Kabisa, hata shoshe anajua.
Okay. Sasa ukipata hiyo capital, hiyo kazi utaifanyia wapi?
Banda ni nyingi hapa, ndakomboa tu kanyumba ka ngiri 1,500 tu hapo na nianze tu kazi.
Okay. Unajua kuongea na customers?
Kabisa, hata wananipenda sana. Juu Unajua kuongea na customer. Unajua customer lazima umuongeleshe, ukitukana customer kesho hatakuja.
Shosho amesema tukuombee, si ndio? Shosho umesema. Kwa hivyo mimi nitakuombea, ya? Na mimi nikikuombea nataka kuamini ya kwamba utaachana na pombe.
Amen.
Na mimi nataka kuamini ya kwamba for the sake ya hawa watoto, yeah? Si unaona vile tumesimama na watoto wako, pia wewe lazima uwe na sehemu ya kusimama na watoto wako, si ndio?
Wangu.
Ya, kwa hivyo what I'm going to do, yeah? Yeah? Shosho, kile nitafanya nitampatia capital ya kuanza hiyo kazi, si ndio? Nitakupatia capital ya kuanza hiyo kazi, ndio at least hawa watoto wapate kitu na wewe pia upate kazi ya kufanya. Sasa utasemaje hivyo?
Mungu asifiwe sana na pasta kwa hiyo kazi unafanya. Ubarikiwe sana.
Nataka nikuulize, are you sure ukipata hiyo capital utaweka kazi?
Ndeka kazi pasta. Na hata utatembelea hapo pali nafanya kazi, hata uone vile naendelesha kazi.
Shosho ndio ndampatia kazi awe anakufuatilia, si ndio shosho? Kuona amefanya hiyo kazi.
Kweli.
Ya? Ya juu mimi ombi langu ni ufanye kazi, usaidie hawa watoto. You just saidia hawa watoto vile utaweza, na hiyo kazi itaenda ikipanuka hivyo, si ndio?
Kweli. Ni ukweli.
Kwa hivyo mimi ndamsimamia hiyo capital shosho kwa sababu ya hawa watoto, na kwa sababu pia yeye aache kusema ati kwa sababu ya idleness ya ndio anakunywa pombe. Sasa tukupatie reason ya, na nikikupa capital leo ya kesho lazima uende ununue vitu,
Kabisa, na hiyo ni mtihani umenipea.
Si ni mtihani, si ndio?
Ni mtihani.
Sawa, mi nitakupatia capital sahi sahi, sio kesho. Haya, shika, hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu, hii ni nne na hii ni tano.
Amen.
Sasa utaambia Mungu aje.
Mungu pale imetoka iongezeke nyingi na huyu pasta aweze kubarikiwa siku zote vile amenisaidia. Nimeenda kuweka kazi asaidie mpaka wale wengine hivyo vile anasaidianga na anatusaidia.
Amen. Baba, katika jina la Yesu tumepeana hii pesa ifanye biashara. Naomba usaidie Mama Wambui, maana ashawaifanya hii biashara pale awali. Anapoifanya kwa mara ya pili, hii biashara isimame na imsaidie na isaidie watoto wake. Tunajumulisha hii ambayo tumempatia, uiongezee iwe nyingi kwa ajili ya hii family, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Amen.
Sasa mimi hii family leo, mimi naweza sema nimefanya kile Mungu alikuwa anataka nifanye, si ndio?
Fanya.
So si tunakuangalia siku ambazo zinakuja, tuone Mama Wambui ukibadilika. Na Mama Wambui, naomba tu ushikilie zile program ziko kanisani, ya unanisikia? Juu hizo zitakushauri na zitakusaidia kusimama. Usio unakosa Jumapili kanisani, maana hapo ndio unapata mafunzo ya vile ambavyo hata unaweza kuza maisha yako na vile ambavyo unaweza epuka hii mambo ya ulevi na mambo ya bad company, na uweze kuwa na wakati mzuri na familia na ujali familia yako. Si unanielewa? Si unaona vile mimi napendanga familia yangu? Nataka pia upendange familia yako hivyo.
Amen.
Wewe unakuja nao kanisani, ya mnajitayarisha pamoja, mnakuja mnasikia vile Mungu anasema. Kwa hivyo wewe uende uanze kazi na Mungu akuneemeshe na hiyo pesa imebarikiwa. Amen. Kwa hivyo mimi nitawaomba tu shosho munifungue sasa. Sijui maneno yako ya mwisho ungesemaje?
Mimi la kusema pastor ni kusema tu Mungu aendelee tu na kukuonekania na uendelee tu hivyo hivyo tu.
Yes. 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 Amen.
Mungu akuonekanie na ukae siku nyingi hata ile si ambayo siwezi nikahesabu.
Yes. Amen.
Chunga watoto tusaidiane mimi na wewe. Nikichunga pande hii na wewe unachunga pande hii.
Ya, na pia tushukuru Mungu because pia niko na watu wengine wananisaidia kazi pale kanisani na wanashikilia hawa watoto.
Enyewe.
Kwa hivyo nitasema Mungu atusaidie sisi wote kama familia moja, kanisa nzima, ya pia community, tuweze kushikilia hawa watoto waweze kukua katika njia ambazo ni za Bwana. Amen.
Amen.
Mimi nawatakia mema, nawatakia baraka. Kwa hivyo Bwana awabariki sana.
Ubarikiwe pasta.
Asanteni. Amen.
Barikiwa sana. Asante sana, Mungu akuongoze.
Asante sana shosho.
Popote utatembelea kwote, Mungu awe pamoja na wewe.
Mungu akuongoze kwa safari.
Amen.
Amen.
Asanteni sana, muwe na siku njema. Na Bwana awatendee mema.
Amen.
Ya hii family imebarikiwa na mnaenda mbali katika jina la nani? Jina la Yesu. Na ninawakaribisha kupatna pamoja na mimi. Wa chakula nipe chakula, wa fedha nipe fedha. Niko na maono makubwa, ninataka kumjengea Mungu nyumba kubwa sana. Niko na project ambazo Mungu ameweka katika moyo wangu, na ningeomba kuwahusisha muwe baraka, ili tuendelee kubadilisha mioyo na tuendelee kubadilisha maisha ya watu. Maana muujiza mkubwa katika dunia hii ni kubadilisha maisha ya mwanadamu. Wakati unapobadilisha maisha ya mtu, huo ndio muujiza mkubwa ambao unashinda miujiza mingine yoyote. Kwa hivyo naomba muweze kusimama nami tuendelee kubadilisha maisha ya watu wa Mungu.
Amen.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Shosho nimeshukuru, Mama Wambui nimeshukuru, my daughters, si mnajua nawapenda.
Na akubariki pamoja na familia yako.
Nimeshukuru sana. God bless you so much. I love you so much.
Amen.
Amen.